Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo tunataka tuzungumze bwana kuhusiana na moja kati ya story ambazo zina trend huko mtandaoni ni hii issue ya MBOSSO na ASLAY kukutana airport. Bwana, ilikuwa ni takriban miaka 8 ilikuwa imeshapita kabla ya hawa wawili kukutana, yani tokea Yamoto Band ilivyovunjika ni kwamba hakukuwa nadhani na ukaribu kati yao, jambo ambalo kiukweli lilikuwa limewadisappoint watu wengi sana ambao wanawakubali wasanii hawa tokea wakiwa katika record label hiyo ya Yamoto Band ya Mkubwa na Wanawe kipindi kile. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba tunafahamu kwamba kila mtu alikuwa anafanya mishe zake. Tuliona MBOSSO yeye akapata nafasi ya kuingia WCB, lakini pia upande wa pili naye ASLAY akawa anaachia ngoma zake yeye mwenyewe. Sasa hivi karibuni bwana ni kwamba Mbosso ametoka katika record label ya WCB na ameanza kufanya vizuri sana akiwa kama solo artist, akiwa yuko chini ya usimamizi wake yeye mwenyewe, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha jinsi gani ambavyo MBOSSO amepata bahati adhimu kabisa kwa kupata mafanikio akiwa yuko nje ya record label kubwa ya Wasafi. Sasa basi hawa wawili bwana wamekutana airport na kukutana kwao kumepelekea possibility kubwa ya wao kufanya kolabo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kwa upande wa MBOSSO ameshahojiwa akasemaga kabisa kwamba anatamani sana kufanya kazi na ASLAY. Umeona eh? Sasa hivi hayuko chini ya Wasafi, possibility hiyo imekuwa ni kubwa, na hususan ukiangalia walivyokutana ilikuwa ni moment nzuri na kumeonyesha wazi kabisa kwamba hilo jambo linawezekana 100% kwa sasa hivi. Sasa hapa bwana, kitu ambacho kimehappen ni kwamba MBOSSO aliandika kwamba imagine mara ya mwisho tukutane ni mwaka 2017 na tumekuwa tukiwasiliana bila kuonana. Baada ya miaka takriban 8, jana ndo tumekutana tena, na kwa bahati mbaya tu na tumekutana kwa bahati mbaya tu, kila mtu akiwa kwenye mihangaiko yake ya kwenda kutafuta riziki. Was nice to see you my legendary brother ASLAY. Ameandika hivyo MBOSSO. Kwa hiyo watu wengi sana wameandika pale kwamba bwana, hii ni big time. Watu wanataka radha mpya kutoka kwao, yani washirikiane, watoe ngoma kwa namna moja au nyingine. So ASLAY na MBOSSO walivyokutana bwana, imekuja kuibua mijadala mizito sana, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo viliwagusa watu wengi, yani viligusa hisia za mashabiki wengi sana wa mziki mzuri kutoka kwa vijana hawa hapa Tanzania. So kuna page zikaja zikaripoti wakaandika kwamba bwana, katika ujumbe huo MBOSSO aliandika jinsi ambavyo alivyoguswa baada ya kutokuonana na kijana mwenzie ambaye alikuwa anafanya naye kazi katika bendi ya Yamoto Band kwa takriban miaka 8 wamekutana kwa mara ya kwanza pale airport. Kauli hiyo imeibua hisia kali kwa mashabiki waliokuwa wakitamani kuona ushirikiano mpya kati ya wawili hao ambao walileta mapinduzi makubwa sana kupitia bendi ile ya Yamoto Band. Wengi wanaona tukio hilo ni kama dalili njema ya muziki mpya unaoweza kuzaliwa kutokana na muunganiko huu wa kihistoria. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa shabiki wa HARMONIZE Abi Kubanga amekuja kulizungumzia swala hilo kwa upande wake baada ya kumuona MBOSSO na ASLAY wakiwa wamekutana. Unajua kwamba hawa wote ni wakali sana kwenye kuandika. Yaani ukisikiliza ngoma za MBOSSO basi obviously utaelewa kwamba MBOSSO ni mwandishi mzuri sana hapa Tanzania. Katika waandishi wazuri hapa Bongo ukiachana wakina HARMONIZE, basi MBOSSO pia ni one of the best katika upande huo wa kutunga mashairi. Lakini pia ASLAY naye ni moto wa kuotea mbali, kwa sababu ASLAY yeye ukiachana tu na swala la kuandika, huyu ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa pia wa kutengeneza melody kali. Umeona eh? Kama unakumbuka zile ngoma zake nane, ukisikiliza mule kuna ngoma fulani hivi aliimba kama reggae. Umeona eh? Unaijua ile nyimbo inaitwa Mwambieni ama zake ama zaku, Mwambieni ama zake ama zangu mimi nitakufa naye. Ni moja kati ya ngoma ambazo inaitwa Super Mario ile ngoma kama sikosei. Ile ngoma bwana, ukisikiliza ni Bongo Flava, lakini ASLAY mule alipita kama reggae. Unaelewa, kulikuwa kuna kibiti fulani hivi cha reggae. Umeona bwana, na ile pale ili solidify kwamba ukiachana tu na swala la ASLAY kuwa mwandishi bora, lakini pia alionekana kwamba ana uwezo wa kuja na melody za kipekee sana. Kwa hiyo kwa wale wadau ambao ni wafuatiliaji wa mziki watakuwa wanafahamu hilo. Sasa shabiki wa HARMONIZE hapa, huyu ni Abi Kubanga, na yeye pia amekuja kulizungumzia swala hilo kuhusiana na hii reunion ya ASLAY na MBOSSO. Ameposti picha zao kisha akaandika kwamba bwana, ukute hata Zuchu pia anatamani sana kufanya ngoma na Konde Boy, sema tu ni kwamba mambo ya mkataba yanambana, maana MBOSSO Tokea amezindua EP yake alianza kumtaja ASLAY kwa heshima kubwa sana. Inaonekana kwamba walimzuia labda kumwongelea na pia vile vile kushirikiana naye kwa staili yoyote ile. Umeona bwana, maana hii pia ni moja kati ya mijadala ambayo watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia kwamba kuna possibility huenda kwamba pale Wasafi bwana walikuwa wanazuia wasanii wao kufanya kazi na wasanii walio nje ya record label yao bila makubaliano kupita. Yani unajua tena ukitaka kumshirikisha msanii wa WCB lazima ulipe lebo. Umeona eh? Kuna huo utaratibu, na msanii wa WCB huwezi ukamwona akiwa anamzungumzia mtu tu from nowhere, kwa sababu kama vile anampa brand. Kwa hiyo hapo unaambiwa kwamba ASLAY labda alikuwa anatamani sana kufanya kazi, sorry, MBOSSO alikuwa anatamani sana kufanya kazi na ASLAY, lakini kutokana na mikataba ya pale Wasafi ilikuwa inamzuia, kwa sababu hata HARMONIZE naye pia tuliona alivyotoka tu Wasafi akaanza kufanya collab na almost kila msanii. Alifanya na Lady Jaydee, akafanya na Nandy, akafanya na Kiuchila, akafanya na wasanii wengi sana baada tu ya kutoka WCB. Kwa hiyo watu wakawa wamesha note kwamba okay, huyu jamaa kumbe alikuwa anatamani sana kushirikiana na hawa watu, lakini alikuwa hawezi kufanya hivyo kwa sababu alikuwa chini ya usimamizi wa record label ya Wasafi. So the same pia kwa MBOSSO, watu wameanza kuzungumza hivyo, na mmoja kati ya watu ambao wamezungumzia hilo swala ni Abi Kubanga. Kwa hiyo akaendelea kusema kwamba ila sasa hivi raha kweli kweli, raha mustarehe, na MBOSSO naye pia ameongoza mastaa wengine, ametengeneza na kuongezea mastaa wengine hapa mjini kama vile Bonge la Dada. Angekuwa kule ni kwamba tusingepata star mpya huyo katika industry. Umeona eh? Toeni ngoma zingine kali wazee, tunawapenda. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Abi Kubanga. Umeona bwana kuhusiana na hii issue. Kwa hiyo Abi Kubanga bwana amekuja kusanuka, amehisi kwamba huenda hawa wasanii bwana wakiwa wapo katika record label ya Wasafi pale huwaga kuna kuwapo na ugumu au vipingamizi kwa namna moja au nyingine. Sio rahisi kabisa kufanya kazi na wasanii wenzao ambao wako nje ya record label hiyo ya Wasafi. Umeona bwana eh? Yeah, so huo ni mtazamo wa Abi Kubanga akiwa kama moja kati ya wadau wa mziki wa Bongo Flava. Kwa jinsi ambavyo yeye alivyopiga tathmini za hapa na pale, ameona kwamba huenda kuna kuwaga na vikwazo au huwaga kuna vitu ambavyo huwa vinazuiwa kwa hawa wasanii wakiwa katika record label ya Wasafi pale kufanya collaboration na wasanii wengine ambao wako nje ya record label hiyo. Kwa hiyo tumeona hilo kupitia HARMONIZE alivyotoka tu akafanya collab na almost kila msanii, Rayvanny akafanya hivyo hivyo, the same pia kwa sasa hivi tunaona MBOSSO naye baada ya kutoka sasa ameanza kutengeneza relationship nzuri na wasanii wenzie, akiwemo hata msanii ambaye alikuwepo naye katika record label, alikuwepo naye katika bendi ya Moto Bendi kitambo hicho, ambaye ni ASLAY. So it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.